Sasa narudia kwa Kiswahili. Kuna kuanga na ujinga huko TikTok na watu mnafata. Jifunze kujiombea. Amini maombi yako. Mungu kama hajakuambia maombi yako sitaki, mupigie magoti, muite, muite, muite. Na ninakwambianga ukitaka Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni ajibu maombi yako, kuwa na protoko ya kuomba, inaitwa protoko. Usiombe Mungu leo hii, kesho uone mwenzako amefanya ile, uruke uende kumuitiza. Hapana. Ile kitu unaombea ipe time. Ombea kitu moja hata kama ni 7 days utaona majibu. Ombea hiyo kitu yenye unataka. Piga magoti mwenyewe, usitake mtu akusaidie. Piga magoti mwenyewe. Kuna hii ujinga, ukitaka posi ya kuongeza pesa chukua kitunguu saumu, sijui andika majina yake. Ukipatwa na hiyo majina, mimi sijui utafanyiwa nini. Tulipata ule mwingine, leta majina ya posi tutume kipunga, kipunga ilifika ikafanya nini? Mkipatwa mnatandikwa, mnanyang'anywa masimu, mnakuja kutulilia hapa, nimenyang'anywa simu. Umefanya nini? Sijafanya kitu. Huwezi nyang'anywa kama hujafanya kitu. Kunao wananyang'anywa wenye hawajafanya kitu, lakini wengine hamtuambiangi ukweli. Jifunze kujiombea, nyi watu wazima, nyi wa mama wazima. Jifunze kujiombea. Saa hii tumewatch vitu mingi huku online, tumewatch manabii wa uongo, tumewatch mpaka kila mtu saa hii. Saa hii tu unajua tu nabii ni wewe na ndoto zako. Hizi za upuzi ati mtu anatoka nowhere anakuambia umerogwa. Kuna fulani anakuendea. Akuendea nini? Wewe ujiulizangi au manabii mbona hawajaiona kitu mzuri hata kidogo? Hawezi ona kitu mzuri. Kwani wao wamelaniwa waonange tu mbaya? Hii macho yao ni macho aina gani? Kunaye nabii asaiombea mtu akamwambia naona utabarikiwa utanunua gari, atakwambia naona utabarikiwa utanunua gari, lakini umefungwa na anti yako. Amemwonea wapi?